Kiukweli sio ni jambo la kushtusha au ni jambo ambalo la ajabu sana, kwa sababu katika huu mpira hizi timu lazima kutana nazo na tushakutana nazo mara kadhaa, na kile ambacho tumekionyesha kila mtu amekiona, japokuwa ni timu ambazo zina mashabiki wengi na zinakuwa kama zina mwemko mwemko, lakini sisi hapa wachezaji kwa ujumla hakuna kitu kipya ambacho tunakiona, bali ni yale majukumu ambayo tunatakiwa tuende tukayatimize ili kuangalia tunaweza tukapata matokeo aina gani ambayo lazima tupate ushindi kutokana na sisi kule tulipo.
Muthari, umekuwa bora sana katika eneo lako na kesho kutwa unakwenda kukutana na Simba ambao wana safu ambayo ni safu nzuri kwenye eneo lao La ushambuliaji.
Ya ushambuliaji.
Pengine binafsi maandalizi yako na jipanga nini kuhakikisha kwamba unaweza kuzuia ile michomo michomo ya Simba?
Of course kuzuia michomo mimi ni kazi yangu katika kila timu ambayo nitakutana nayo. Anaweza nikasema ni maandalizi yangu ni yale yale. Kikubwa tu ni yani sasa hivi nachodili nacho ni kujiandaa kiakili, kwa sababu ni mechi ambayo naenda kukutana nao ni watu ambao naweza nikasema ni quality player na wengi wao ni professional kutoka nje. Waga wanakuwaga uongo zambi, wanakuwaga wana kitu fulani yani ni sijui niwekaje, lakini wanakuwaga wana kama yani kama utaalamu fulani hivi, kuna vitu fulani vile vya kiprofessional wanavyo. Kwa hiyo ni kikubwa ni kuhusu habari za physical training, mental training ziko niko vizuri. Niko vizuri kwenda kuwakabili hao ambao mastreka wa hiyo timu.
Pengine mnapokutana na Simba ya namna hii ambayo inatafuta nafasi ya pili, ugumu unakuwaje na maandalizi, yani ugumu kwenu ninyi wachezaji mnakutana nao unakuwaje?
Of course naweza nikasema sio ugumu kwa sababu hata sisi kuna kitu tunakitafuta kwa position ambayo sisi tupo kwenye table. Kwa hiyo wao wenyewe watapata mechi na hata sisi tunajua tuna mechi ya aina gani pia tunajua, na ndio maana tumejiandaa vile ambavyo tumejiandaa vizuri. Yes.
Unawaambia nini wana Lake Tanganyika?
Muthari, mechi za Simba zimekuwa ngumu sana mkiwa mnacheza hapa. Lakini nikiangalia mechi nyingi huwa mnapoteza katika dakika za mwisho sana. Steven Desse Mukwala alipofunga sekunde ya mwisho kabisa ya mchezo. Mmejiandaa vipi sasa kukabiliana na hili? Simba wamekuwa na wafunga sana dakika za mwishoni wakiwa hapa kwenye huu uwanja.
Au unajua goli linapatikana muda wowote wa mchezo. Mchezo unapoanza, katikati ya mchezo au mwisho. Kikubwa ni umakini. Ndio maana hapa nikirudia katika matamshi yangu nimesema kwamba kujiandaa kiakili. It means kwamba umakini kuongeza. Unajua goli linapopatikana maana yake lazima hapo kuna kitu kimefanyika dhaifu. Kwa hiyo ili kuepuka hilo ambalo umeniuliza mwandishi, nimesema pale tumeenda kujiandaa kiakili ili umakini uwe mkubwa, tuone kabisa hii mechi tunapata pointi 3. Yes.
Neno moja kwa mashabiki.
Neno moja kwa mashabiki, wajitokeze kwa wingi, yani itakuwa ni bonge moja la mechi. Mechi itakuwa nzuri sana kwa sababu sisi wenyewe pia tuna uhitaji wa hiyo mechi. Yes.
Shukrani sana.
Asante.